Odi. Madam Seimba.
Halo abe.
Nimekuja bosi wangu.
Hey, wewe huyo.
Eh, mama.
Ah, niambie.
Asante mama. Sasa kule nimeshamaliza mama, kale kashamba nimeshakamaliza kabisa.
Ah, yaani usiniambie kwamba shambani umemaliza.
Na.
Yaani siku 3 umemaliza shamba la eka 1 peke yako.
Eka moja kwani ni kitu gani mama? Na maana si unajua kabisa tukizembea familia imelala njaa. Kwa hiyo lazima tupambane.
Sawa sawa. Aise kweli wewe kidume. Yaani kama ndio hiyo eka 1 umemaliza siku 3.
Ni kweli bosi wangu.
Umelima vizuri lakini?
Yaani nimelima vizuri hata lile tuta kule kwa jirani yako kule nimelilima vizuri, nimepandisha pandisha hivi ili maji yawe yanapita vizuri mama.
Kwa hiyo nashukuru yaani katika vitu ambavyo umenifurahisha ni lile tuta. Maana lile tuta lilikuwa linasababisha maji yanakatisha pale shambani. Kwa hiyo kama umelitengeneza lile maji yanashuka. Aisee nashukuru sana.
Saizi maji yanapita tu bila shida.
Mimi nashukuru. Basi kulikuwa kuna kamzigo kidogo hapa nilikuandalia, japo sikutegemea kama itakuwa leo.
Asante.
Napambana kwa sababu ya familia yangu, najituma, nafanya kazi kubwa, napata kidogo,
Hayo ni mahindi ambayo najua ukienda kusaga siku 2 3 yatakusogeza.
Yaani kwanza ubarikiwe sana mama.
Amina, amina, hata usijali. Haya, na hii 2,000 utaenda kusagia.
Ubarikiwe sana bosi wangu.
Haya, asante. Mimi nikutakie kila la heri. Nadhani tutawasiliana, namba yangu unayo.
Asante mama. Wala hamna shida bosi wangu.
Haya, haya, wasalimie watoto.
lakini sikati tamaa sababu unwa ni familia yangu, wananicheka na kunidharau, lakini mimi sijali, najua siku inakuja na foleni yangu itafika. Mambo yatakuwa shwari kwa uwezo wake Mungu. Kichwa cha familia.